Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi hii si nyingine, ni simulizi yako pendwa ambayo inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 46 ambayo ni ya mwisho kabisa. Sehemu ya 45 tulipoishia, tulimuona binti huyu wa kuitwa Filomena ambaye alikuwa anaitwa Mama Ndayanze akiwa amepeperushwa na kimbunga moja kwa moja kikaja kikamtua pale pale kwenye uwanja wao, yaani karibu kabisa na nyumba yao. Baada ya wadogo zake kutoka nje wakakutana na mwili uliolala hapo nje, moja kwa moja walikimbia ndani na kuweza kumwambia mama yao. Na baada ya kumwambia mama yao, tukaona wote wakaamua kwenda kujificha na kulala kabisa, na hatimaye wakaanza kusikia mlango ukiwa unagongwa. Baada ya kusikia mlango ukiwa unagongwa, hakuna hata mmoja ambaye aliyeenda kumfungulia huyo mtu ambaye anayegonga. Lakini baada ya kukaa muda mfupi, simu ya Bi Zanura Kabindi, yaani mama yao, mama yake na Filomena, Sheila pamoja na Beata, ikiwa inaanza kuita. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa karibu sehemu ya 46 ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Twende pamoja. Baada ya kusikia mlango ukiwa unagongwa, hakuna mtu ambaye alienda kuufungua mpaka hapo ambapo simu ya Bi Zanura Kabindi ilipoanza kuita. Baada ya kuita kwa muda